Naitwa Oscar Richard Mangwango, mkurugenzi wa Liemba Beach Lodge iliyopo hapa Kasanga, mkoa wa Rukwa, wilaya ya Kalambo. Uwekezaji umeanza toka mwaka 2002. Nilikuwa mfanyabiashara mkubwa kusafirisha samaki kwenda Ulaya, samaki mapambo, na baadaye nikaanza kubadilisha biashara kidogo, nikaamua kujenga roji hii ambayo ilifunguliwa mwaka 2008 na aliyekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini wakati huo alikuwa ni waziri wa kilimo na mifugo Dr. John Pombe Magufuli.
Sababu gani hasa ilikufanya kuweza kuwaza kufungua hoteli hii?
Kwanza mimi nimesomea hotelia, kwa hiyo nilipofika hapa niliona fursa za wageni wengi kutoka ng'ambo na walikuwa hawapati mahitaji ambayo ilikuwa ni stahiki kwao. Kwa hiyo hii nikaona kama ni fursa mojawapo ya kuanza shughuli hii, ukizingatia kwamba hapa kuna vivutio kama vile Kalambo Waterfalls, kuna maeneo mengine kama Bismarck Fort, kuna swala la kupiga mbizi kwenye maji na kadhalika. Upande wangu mafuriko yameniathiri pakubwa sana, kwa sababu eneo nililokuwa nalo karibuni 70% limechukuliwa na maji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaanza ukarabati na kusogea nyuma kidogo, hivyo ndivyo ilivyo kwa sasa.
Sababu kubwa hasa iliyopelekea hivyo ni nini? Miundombinu uliyokuwa umetumia au ni nini hasa?
Yako mambo mengi sana, lakini jambo kubwa linalozungumzwa na dunia nzima, mabadiliko ya tabia nchi, lakini liko habari ambazo ni kama uvumi, lakini lina ukweli ndani yake. Kule Kongo ambapo kuna outlet ambayo inapunguza maji kutoka ziwa Tanganyika na kuyapeleka kule Atlantic Ocean, walijenga daraja kubwa sana ambalo limeweza kuzuia maji yasiweze kutoka kwa kiwango kinachotakiwa.
Okay, vipi sasa kutokana na hiyo athari kwa upande wako umeathirika kwa namna gani?
Imeathiri pakubwa. Kwanza imeniharibia miundombinu yangu, biashara zangu zimekwisha haribika na kunipunguzia kiwango cha wateja vile vile.
Okay, sasa mikakati yako ikoje kutokana na hiyo changamoto ambayo umekutana nayo?
Kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha na huwezi kusimama, tunaendelea kusonga mbele, tunaendelea kufanya maboresho na kurejea nyuma kidogo ili kupisha maji huku tukiendelea kutafuta riziki kidogo kidogo. Changamoto kubwa ni uteja, kwa sababu utalii wa ndani bado haujakuwa mkubwa katika maeneo yetu. Watu bado hawajakuwa na mwitikio, japo wanafahamu ile eneo, lakini mwitikio bado ni mdogo. Hivyo tunawahamasisha watu wengi waweze kuja hapa kwetu.
Gharama zake zikoje, au gharama ndio imekuwa sababu?
Hapana, gharama ni ndogo sana, kwa sababu wanafunzi hapa wanaweza kulipa pesa kidogo sana, wanaweza kulipa kwa shilingi 2500 wale wa shule za msingi, lakini wale wa vyuo wanaweza kulipa shilingi 3500 mpaka 4000, lakini watu wa kawaida wanaweza kulipa shilingi 5000 na wakaruhusiwa kuja na kila kitu cha kwao ili kusave gharama zingine.
Okay, sasa mikakati yako ikoje kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho ulikuwa unakipata, kile ambacho ulishawekeza kwa muda kadhaa na kimekuja kuondoka, sasa hivi unaendelea kukati tamaa, nini mikakati yako ikoje?
Ya, cha kwanza kama nilivyosema awali hapo ni kuendeleza kuboresha mazingira, kwa sababu mazingira yameharibika, kwa hiyo tunayaboresha ili kuweza kuwafanya watu endelea kuja hapa kupata huduma zao. Sijajua upande wa wakazi wa watu, lakini kwa upande wangu mimi sina taarifa zozote za ujio wa kiongozi yoyote kufika hapa, lakini huenda pengine watafika sababu bado ni mapema. Kwanza kwa Watanzania ningewaambia kwamba waje Lake Tanganyika ambako kuna fursa kubwa za kitalii. Wanaweza kufika huko wakajionea samaki wa mapambo ambao wanapatikana ziwa Tanganyika, aina karibuni 300 ambazo zinafanya biashara huko Ulaya zaidi. Lakini vile vile wanaweza kupiga mbizi na kujionea samaki ndani ya ziwa Tanganyika, na isitoshe wanaweza kutembelea maporomoko ya maji kama vile Kalambo Waterfalls ambayo ni maarufu, lakini tunayo Ruanji, tunayo Namwinga na sehemu nyingine za mito ambayo ni kivutio kikubwa sana katika ziwa Tanganyika. Lakini vile vile kuna ngome kongwe ambayo ni ya zamani sana, inapata miaka karibuni 100 na kidogo, ya Bismarck Fort ilipo Kasanga. Kubwa ninachosema ni kwamba watalii wa ndani wanaweza kuja kutembea na kupata huduma zetu ambazo ni nafuu bila matatizo yoyote. Mahala hapa ni salama, hatuna wanyama wote, hatuna boko, hatuna mamba, na nimekuwa hapa zaidi ya miaka 30, kwa hiyo najua mazingira ya jinsi yalivyo.